Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena George's Kitchen, na leo nimewaletea namna ya kutengeneza cookies zenye ladha ya chungwa tamu sana. Okay, kabla tujaendelea naomba subscribe kwanza. Ukisha subscribe kuna kengele kitatokea hapa pembeni. Bonyeza ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video hapa YouTube. Kwenye bakuli lako la kufanyia kazi weka sukari ya unga nusu kikombe, na kama hujaona hii recipe nitawekea link kwenye description box ili uweze kuangalia namna ya kutengeneza sukari ya unga rahisi sana nyumbani. Utaongeza na siagi robo kikombe na uchanganye vizuri kama hivyo mpaka itakapokuwa nyeupe kama hivyo. Okay. Utaweka maganda ya chungwa nusu kijiko na nimekwangua kwangua chungwa lako kidogo nusu kijiko cha chai pamoja na rangi ya orange. Utaweka unga kikombe kimoja, utaongeza na corn flour vijiko viwili. Na kama hujaangalia hii video ya kutengeneza unga wa keki nyumbani, nitawekea link kwenye description box ama itapita hapo juu jinsi ya kutengeneza unga wa keki nyumbani. Utaongeza baking powder kijiko kimoja cha chai pamoja na baking soda robo kijiko cha chai. Changanya vizuri mpaka itakapochanganyikana vizuri. Okay. Kama hivyo, umeona ulivyokuwa unga wako. Utaongeza juisi ya chungwa vijiko vitatu vya chakula, alafu uchanganye mpaka itakapotokea donge kama hivyo. Umeona donge lako la chakula kama hivyo. Sasa hapa tunatengeneza shape. Inategemea na shape gani ambayo labda utapenda. Kama mimi hapo hivi nitachukua vijiko viwili vya donge langu kama hivyo, umeona nimechota vijiko viwili, alafu nitatengeneza kama kimpira ama kiduara kama hivyo, umeona. Alafu nitakibinya hivyo kidogo. Kibinya hivyo, utachukua kisu utaweka kamstari, yani usikate, weka tu mstari kidogo. Umeona, utaanza kupitisha mistari yako hivyo mpaka utakapomaliza kote. Hakikisha ukati mpaka chini. Okay, utachukua kidole chako cha mwisho utadumbukiza hapo katikati kiasi kama hivyo, umeona utatokea kishimo, utaweka pembeni. Tawaonyesha tena round ya pili. Kama umependa video hii mpaka hapa tulipofikia, please naomba ulike, inasaidia sana ukuaji wa hii channel. Share kwa marafiki zako nao wapate kuweza kufaidika na recipe hizi rahisi sana. Okay, utatengeneza kama kawaida hivyo. Unaona kama mwanzo utabinya hivyo hivyo kiasi. Ukiona inaenda inatokeza sana, unaweza ukarudisha ikatengeneza kamduara chako kazuri kama hivyo. Umeona, unapitisha tu kikisu chako hivyo kiasi. Umeona mstari tu, so mpaka ukate chini. Alafu utachukua kidole chako cha mwisho na kuweka hapo katikati. Utaona kazi ya hiko kishimo hapo katikati hapo mbele. Okay, ukishamaliza utaweka kwenye baking tray ama kimfuniko kama mimi. Kama unaoka kwa jiko la mkaa unaweza ukatumia hii process, ama jiko la gesi unaweza ukatumia hii process. Na kama unatumia oven utaweka kwenye baking tray, na sasa hivi utakuwa umesha preheat oven yako. Umeona, kama mimi hapo tayari nishaweka sufuria yangu kubwa pamoja na mfuniko, nimefunika kwenye sufuria yangu, nimeweka kwenye gesi. Nikimaliza tu hapo hivi naenda kuweka kwenye jiko langu. Okay, nimetumia jamu ya chungwa kama unavyoona hapo, nimeweka kwenye kimfuko alafu na kibinya kidogo inatoka hapo, naweka kwenye katikati hapo kwenye kishimo.
Ukishamaliza utaweka sasa kwenye sufuria yako ambayo tayari ushaipasha moto vizuri. Nimeweka cooling rack kwa chini, alafu unaweka sasa kimfuniko chako ili isigote kwa chini na moto ukapita mkali zaidi, maana jiko la gesi linajiongeza lenyewe. Okay, ukishamaliza hapo dakika 30 hivi, 35, cookies zako zitakuwa tayari. Zitatoka laini lakini zitakaza baada ya muda. Kama hivyo ni laini vizuri, yani ziko laini kama keki vile, ni tamu sana. Usisahau kunifollow Instagram at George's Kitchen. Bye.